Ndaki ya Sayansi Asilia na Hisabati imeandaa semina ya Career Development kwa wanafunzi wa mwaka wa tatu wa Ndaki ya Sayansi Asilia na Hisabati. Lakini huu ni utaratibu wa kila mwaka ambao Ndaki huwa inaifanya kwa ajili ya kwamba kuwajengea uwezo wanafunzi wetu ili wanapomaliza masomo waweze kupambana na zile changamoto za kutafuta ajira. Kama tunavyojua kwamba tatizo la ajira ni tatizo kubwa hasa kwa vijana, na lengo la Ndaki ya Sayansi Asilia na Hisabati ni kutoa graduate ambao wanakuwa na sifa tatu kubwa. Sifa ya kwanza ni kwamba wawe wanaweza kuajirika. Sifa ya pili, wanafunzi wawe na uwezo wa kujiajiri. Lakini na sifa ya tatu ni kwamba wawe na uwezo wa kuongeza thamani ya zile kazi ambazo zinafanywa na familia. Ili kuweza kufikia malengo haya, kama Ndaki inaamini kwamba kunahitaji matayarisho. Kuna component ya kwanza ambayo ni kupata ile competence, ambazo hizi competence wanazipata wakiwa darasani, na katika kipindi hichi cha miaka 3 ambacho tunakuwa nao, basi wanapata hiyo competence. Lakini sehemu ya pili kabisa ambayo wanatakiwa ni kuwa na soft skills, ambazo soft skill hizi zinawezekana zikawa hazifundishwi moja kwa moja darasani, lakini wanawezekana wakazipata katika semina mbalimbali ambazo zinakuwepo. Kwa hivyo leo tumealika facilitator tofauti tofauti kwa ajili ya kuzungumzia namna gani ambavyo wanafunzi wanaweza wakafikia malengo haya ya kuajiriwa au kujiajiri au kuweza kuongeza thamani ya kazi ambazo zinafanya familia. Semina yetu ilikuwa na mada mbalimbali, lakini moja ilikuwa na mada ya ni nani hasa ideal graduate. Lengo na madhumuni ni kwamba ili wanafunzi wajitambue kwamba je, yeye tayari kashakuwa na sifa zile ambazo ndizo ambazo zitamwezesha kwamba kuajirika, kujiajiri au kuweza kuongeza thamani. Lengo la pili ilikuwa ni mada inayohusu kuwa na skill wakati wa interview. Lakini mada ya tatu ilikuwa ni mada inayohusiana na digital economy. Kama tunavyojua kwamba sasa hivi dunia inakwenda kidijitali. Kwa hivyo pamoja na sayansi ambayo unasoma, lakini namna gani ambayo unaweza kutake advantage ya digital economy na uweze ukawa ni sehemu. Lakini sehemu nyingine pia ilikuwa ni sehemu ambayo ni mada inahusisha namna gani wanafunzi wanaweza kuanzisha small business specifically kwenye maeneo la viwanda. Kama tunavyojua kwamba nchi yetu inakwenda kwenye uchumi wa viwanda, na wanafunzi ambao wana graduate kwenye college yetu ya science basi wana sehemu kubwa sana ya kuwa na mchango mzuri kwenye ku drive hii ajenda ya viwanda kwa Tanzania. Kwa hivyo ili waweze kuwa na uelewa mpana ni namna gani wanaweza wakajiajiri au kuajiriwa kwenye sehemu ya viwanda, tukaona pia ni katika ni topic muhimu sana ya kuweza kuwafundisha. Lakini topic ya mwisho kabisa ilikuwa ni topic ambayo inahusiana na entrepreneurship, namna ambavyo wanaweza kuwa wajasiriamali. Ujasiriamali ni topic pana, lakini jasiriamali inaweza kwenda kwenye sehemu tofauti tofauti. Tunaamini kwamba na sisi wanafunzi wetu wa College ya Natural and Mathematical Sciences wanahitaji hiyo elimu ya ujasiriamali ili iweze kuwezesha kuweza kujiajiri wanapomaliza. Lengo na madhumuni ni kwamba wanafunzi hawa wasiwe tegemezi, waendane na sera za taifa ambazo na kujiajiri, lakini pia waweze kuajiri, tukiwa tunasapoti ile mission kubwa ya serikali ya kwamba vyuo vikuu sio tu kwamba vizalishe waajiriwa, lakini lengo tunatamani kwamba vyuo vikuu vizalishe waajiri ambao wenyewe watajiajiri, lakini pia na kuajiri wengine.
Nipo hapa katika ukumbi wa Saivu kwa ajili ya tukio la Career Guidance and Counseling mwaka 2023. Kwa upande wangu mimi kama kiongozi wa serikali ya wanafunzi, tulijitahidi kufanya hamasa kwa ajili ya watu kushiriki hili tukio ambalo ni maalum kabisa na la msaada kwa ajili ya ndugu zetu finalist huko waendako. Katika tukio hili la Guidance and Counseling Career tumejifunza mambo mengi kupitia wataalamu wetu wa ajira na elimu. Miongoni mwa vitu vya muhimu ambavyo tumejifunza ni pamoja na kujua namna nzuri ya kujiandaa kwa ajili ya kuajiriwa, Namna nzuri ya kujiandaa kwa ajili ya kujiajiri na namna nzuri ya kujiandaa kwa ajili ya kuajiri wengine. Kwa binafsi sisi kama wanafunzi tumejifunza, na sisi kama finalist tunaahidi tutaenda kuyatumia haya maarifa kwa ajili ya faida ya kizazi chetu cha sasa hivi na cha baadaye.